Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? I hope uko poa kabisa na mishemishe zinakwenda kabisa, na nadhani iko poa kabisa ama nini? Yes, kama ambavyo tunafahamu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio ndugu zetu Waislamu hapo katika mfungo, lakini hata pia sisi madhehebu mengine, dini nyingine pia tunawasindikiza kwa kuendelea tu kufanya matendo mazuri, lakini pia kujisogeza karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Yes bwana, iko hivyo, lakini acha tu nikukumbushe kitu kimoja kikubwa sana. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe. Kwa kufanyaje basi? Kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu, lakini pia kubonyeza kitufe cha kengele. Yes, kwa kufanya hivyo utakuwa umejisogeza zaidi karibu na mimi, na mimi nitakuwa karibu na wewe, wewe kama mwanafamilia wetu wa Smart Media, ili tu kukupa taarifa na habari ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali, ni ndani ya Tanzania lakini pia ni nje ya Tanzania. Yes bwana, iko hivyo. Kama ambavyo tunafahamu ni juzi kati tu hapa ndiko ambako Diamond Platnumz ameonyesha jinsi gani ambavyo anajali sana watu wake na akaendelea kuposti kwenye mitandao ya kijamii na kusema ya kwamba yeye yuko tayari kutoa kodi ya miezi mitatu mitatu kwa familia 500 za Kitanzania. Ndiyo, hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zaidi sana Diamond Platnumz akasema kwamba Jumatatu yeye atatoa utaratibu ni jinsi gani ambavyo ataweza kutoa pesa hizo kwa hao familia hizo 500 za Kitanzania. Lakini hii tu ni kuonyesha jinsi gani ambavyo ameguswa na janga zima hili la corona na ambavyo anafahamu ni jinsi gani ambavyo kwa sasa uchumi umeyumba kwa kiasi kikubwa. Ndiyo bwana, hivyo ndivyo ambavyo iko, na hiyo ndio hali ambayo haiepukiki kwa sasa, kama ambavyo tunafahamu kwamba coronavirus ama kwa jina jingine anafahamu kwa jina la kiscientist yenyewe wanasema ni COVID-19, inaleta gumzo sio tu Tanzania ama sio tu Afrika ya Mashariki, bali pia dunia nzima. Design kama dunia imesimama, kwa sababu kama ambavyo tumeshuhudia kuna baadhi ya nchi watu hawaruhusiwi kabisa kutoka nje na vitu vingine kama hivyo. Yes, ni hapo tu ndugu zetu wa Kenya, lakini pia nchi nyingine nyingi sana ndani ya bara la Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. So what's up? Leo nimekuja na nyingine tamu sana, ni kuhusiana na kitu ambacho ameposti Zari the Boss Lady. Kama ambavyo tunafahamu, Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na watu kadha wa kadha, lakini pia Diamond Platnumz alifanikiwa kuzaa na baadhi ya wanawake ambao walikuwa nao katika mahusiano. Ukiachilia mbali Zari, Diamond Platnumz pia alifanikiwa kupata mtoto na Hamisa Mobetto. Yes, huyu ni mdada ambaye tunamfahamu anafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya fashion, lakini pia Hamisa anafanya music, ndio ana baadhi ya nyimbo, baadhi ya track ambazo zinaendelea kufanya poa, ambazo zinaendelea kupigwa kwenye sehemu mbalimbali za burudani. Yes, Hamisa alipata naye mtoto wa kiume, lakini pia Tanasha Donna ambaye kwa sasa Tanasha inasemekana kwamba amebadilisha dini kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yeye sasa anajiita Bi Aisha. Bi Aisha naye pia ambaye wengine tunafahamu kwa jina la Tanasha pia alifanikiwa kupata naye mtoto mmoja. Huyu alikuwa ni mtoto wa kiume na vitu vingine kama hivyo. So hao ni baadhi ya masuperstar ambao wanajulikana kabisa. Pia kuna watu ambao inasemekana sio mastaa, so hawajulikani, lakini pia Diamond alishawahi kupata nao watoto. So iko hivyo bwana. Sasa kwa upande wa baby mama yake Zari the Boss, kama ambavyo tunafahamu Zari ni mwanamama wa watoto watano. Yes, wa hao wanne ni wa kiume lakini mmoja ni wa kike. Yes, ni Tiffah baby, huyo ndio mtoto wa kike ambaye anafunga dimba kwa Zari the Boss. Kama ambavyo tunafahamu, moja ya interview ambayo Zari alishawahi kufanya na kituo cha BBC kipindi hicho, akati aliposti lile rose ambalo lina rangi nye, amini rose ambalo lina rangi nyeusi itu, alionyesha jinsi gani ambavyo amechokwa na matukio ambayo Diamond alikuwa anayapiga sana kwa kipindi ambacho yeye yuko South Africa. Kama ambavyo tunafahamu, mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz yalidumu kwa kipindi kirefu kidogo, na wawili hawa wakapata watoto, lakini pia naweza nikasema ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa na drama Nyingi sana, lakini pia ni mahusiano ambayo watu wanasema kwamba hayatakaa kutokea tena, haswa kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwa design kama walikuwa wanaingiliana sana, walikuwa wanapendana sana na walikuwa wanaonyesha watu ni jinsi gani ambavyo wanapendana, na hii ilileta hata tafaruku kipindi kile ambacho Tanasha yupo mjamzito. Tunaona kwamba picha ambazo alipiga na Diamond Platnumz wala hazikuzidi zile za Zari the Boss, lakini pia matendo ambayo Tanasha alikuwa anatendewa na Diamond watu walikuwa wanayafananisha ni yale yale tu ambayo alikuwa anatendewa Zari the Boss Lady. So design kwamba Diamond Platnumz, so wanaweza wanasema bwana, haya mahusiano hayawezi yani ni kama pengo, hakuna msichana ambaye anaweza akakaa then akafiti kama Zari the Boss Lady. So this time around Zari amekuja na mambo mengine mapya kabisa, anamshutumu sana Diamond Platnumz. Kama ambavyo nimesema, Zari alishawahi kufanya interview pale BBC na akasema ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anakuwa na baadhi ya vitu ambavyo anamfanyia ko, akaona basi siwe kesi, yeye aendelee kufanya mambo mengine. Lakini zaidi sana Zari alisema Diamond wala atoi hela ya matumizi ya mtoto, atoi child support yoyote ile. Yes, huyo ni Zari, ndivyo ambavyo alisema alipohojiwa na kituo cha BBC Swahili huko nchini London. Lakini kama tu pia ulikuwa ufahamu, Diamond alishawahi kupelekwa mahakamani na Hamisa Mobetto hii tu ili atoe child support kwa mtoto wake. Design kama alikuwa ataki kabisa kutoa child support, na pia alikuwa anamwekea vizingiti vingi sana Hamisa pale ambapo anahitaji mshiko kidogo kwa ajili ya kuendesha maisha yake na maisha ya mtoto. Unaambiwa kwamba Diamond alikuwa mpaka anataka akutane naye kimwili na vitu vingine kama hivyo, ndivyo ambavyo atoe hela kwa ajili ya mtoto, lakini zaidi sana alikuwa atengi muda kwa ajili ya watoto wake wote. Hapa namzungumzia mtoto ambaye amepata na Hamisa, lakini pia watoto ambao amepata nao na Zari the Boss. So design kama ni daddy ambaye yuko busy sana na mtu mwingine kama hivyo, haswa haswa kwa huyo mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa, ni mtoto ambaye hana muda naye kabisa. So hivi ni stories ambazo yes bwana. So pia Hamisa Mobetto alishawahi kumpeleka Diamond Platnumz mahakamani ili tu apate child support, lakini pia Hamisa alisema kwamba Diamond anamwekea vizuizi vikubwa sana, design kama mpaka akutane naye kimwili na vitu vingine kama hivyo, ndio ambapo atoe hela kwa ajili ya mtoto na kwa ajili yake yeye Hamisa. So ni kitu ambacho Hamisa hakutaka kabisa, akaona basi sio kesi, kama vipi tupelekane mahakamani, kama vipi, kama utaenda rumande ama ni vipi, itakuwa tu ni fresh, wala kwangu haina tatizo. So Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana historia hiyo, yes, katika masuala mazima ya familia design kama hayajakaa poa sana, wala familia yake haijakaa poa kihivyo kama ambavyo watu wanaona ama kama ambavyo watu wanaelewa. So what's happening bwana, Zari the Boss ameamua kumvaa Diamond Platnumz, amemvaa haswa na wala hataki kuelewa nini ambacho Diamond anafanya. Ni mara tu baada ya kuingia kwenye Instagram account yake na kuposti kitu ambacho kinasomeka hivi. Zari anasema, "But you don't know what your kid eats or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you will never praise the world when your own are not happy and taken care of." Anaendelea anasema, "You selling a lie. Some people have become a crown to some of us." So design kama anampa kijembe Diamond Platnumz, anaambia bwana, unataka kutoa hela ya kwa ajili ya watu, I mean, kwa ajili ya familia 500 kwa ajili ya ili walipe kodi kwa miezi 3. Wakati huo huo ufahamu watoto wako wanakula nini, ufahamu watoto wako kama masuala mazima ya shule na masuala mazima ya afya yako poa, kama kuna insurance zozote ambazo zimelipwa, mambo ya bima kama yamelipwa ama ni vipi, lakini unakwenda eti kushow off, kuonyesha watu kwamba wewe unajali. Zari anasema bwana, huwezi ukawapa watu wengine furaha wakati watu wako wa karibu wala hawana hiyo furaha. So design kama Diamond anajichoresha na vitu vingine kama hivyo. So this hichi kitu kimeleta comment tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, lakini wengi wakitoa positive comment na kutoa negative comment kwa Diamond Platnumz. Wengine wanasema bwana Diamond hapo umekurupuka.
Hiyo hela ni heli, hata ungenunua matilio mbalimbali kama maxi na matilio mbalimbali, labda watu wapewe watu ambao wanaumwa na corona. Lakini pia wengine wanasema haiwezekani ukatoa hela zote hizo kwa ajili ya familia nyingine, wakati familia yako hujui inaendeleaje. Familia zote mbili, ile ya Hamisa lakini pia hii ya Zari the Boss. So hiyo ndio story ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni story ambayo ime take over, ni story ambayo kila mtu anaizungumzia kwa nafasi yake yeye anavyoiona. Yes bwana, hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali. Watu wamemvaa Diamond Platnumz, kila mtu anamwambia bwana, aisee, vipi, mbona umefanya hivi hapa, umekoroga. Wengine wanasema umekurupuka, wengine wanasema ni vipi. So hizo ndio story ambazo sasa hivi zina trend na kumake headline sana. So kama ambavyo nakwambia mwanafamilia wa Smart Media, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama ulisahau kubonyeza alama ya kengele, naomba ubonyeze, lakini pia kama ulisahau kubonyeza alama nyekundu pia na kuomba upate kuibonyeza ili tuende sawa bin sawia. So kama ambavyo nakwambia kila siku, mwanafamilia wa Smart Media, usiache kunawa mikono yako. Stay safe, stay home. Yes, stay home, stay safe. Kama unatoka make sure kwamba unavaa barakoa, lakini pia make sure kwamba una sanitizer, si ndio? Ama nini? Yes, so kila hatua ambayo unapiga fanya kama unanawa mikono na vitu vingine kama hivyo, ili mambo yote yaende sawa bin sawia. Chao.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.